Tukiendelea mbele na baraka hizi, naona muda wetu hapo zidi kutupa kisogo. Inasha tu tutakuwa tunabadilisha badilisha gia tukianza kupeana maua ya upendo, lakini sasa hivi nataka tu ni kama kuna mtu ako na simu, swali, maoni apige kabla sijapatia mtumishi wa Mungu hapa nafasi na fursa ya kusummarize haya mambo ambayo tunazungumzia usiku wa leo kama familia, kama jamii, mambo ambayo tunapitia na hatari ya kunyamaza tu, hatari ya kutozungumza mambo ambayo tumekuwa tukiangazia hapa. Alfred, hello.
Nimerudi tena James. Nilikosa kusema neno moja na it is very important.
Ndio.
Unajua, let us encourage these young married couples wamkimbilie Yesu, alafu wasikose hii ma meetings za wamama na ama za couples meeting.
Ndio. Ndio.
Hizi ndio zilifanya sisi tumegrow katika ndoa. Mimi I am now 67 years. Na huyu mwenye amelala, Pastor Bishop Likavo, was one of my teacher na Pastor Manono. Hawa ndio walikuwa wanatufunza every Thursday, wanatufunza how to live in marriage. Na tumesimama mpaka wakati huu. Tungesimama tungekuwa tu peke yetu tumekaa kando. Teachings, teachings, teachings.
Ndio.
Unapoenda kwa hiyo conferences za marriage ama conferences za ladies, unakuwa encouraged, unaanza kujifunza vitu mpya, unaweza kuona kumbe ati unafikiri wewe ndio wasi na kumbe kuna wasi kuliko wewe, so that you keep your marriage. Wacha tu encourage hao watoto. Saa hii unaona kuna mwingine ameoa watoto watatu, unajua ni majenzi, they don't know how kuvumilia, hawajui. Sasa wacha tu encourage wakimbilie kanisa.
Ndio. Asante. Umesikia sema kwamba kuna jambo ambalo haswa kizazi hiki kama vile tunavyokaribisha watu wakuje katika mkutano ule ambao tutakuwa nao. Baadhi ya mambo haya tunaelimishana pale, maybe mambo ambayo haujaifunzwa ama kuelezewa na jamii na familia, tunakupatia fursa ya kipekee hiyo siku tunazungumza katika mikutano hizo. Alfred, hello. Yes.
Jeffrey King nikiwa Kisumu.
Ndio.
Yaani mimi naangalia yenye mnaongea pale studio mpaka nashindwa hii kizazi kinaelekea wapi. Hii Mungu asaidie. Ai,
Ndio.
Eddy James na mgeni wetu hapa studio.
Yes. Yes, simu yake hapo imekatika. Mtumishi wa Mungu, umeweza kusikia kwamba vijana wengi siku hizi hata hizi mkutano conferences watu hawashughuliki nazo. Ukisikia kuna mkutano kanisani ya kuhusu vijana, mtu anakuja hawana shughuli, especially the young couples wale ambao wameingia katika ndoa, na ndio nafanya wakati shida imetokea wanashindwa kuhandle, Ndio.
Yes. Kudhibiti. Eddy James, ni vizuri jinsi dada ameelekeza ya kwamba unasikia yeye anasema ni mtu ambako ako na miaka kama 65. Kwa hivyo huyu ni mtu ako na experience ya ndoa, ako na ushauri mkubwa na hawa ndio wamama tuna encourage ya kwamba hawa wadogo ambao wameolewa hivi juzi ya kwamba watafute mashauri kwa hawa wamama wali ambao wamekolea katika ndoa zao. Na hii ndio mwelekeo ambayo Paulo alisema ya kwamba wamama ambao ni wadogo wajifunze kwa wamama ambao wamekuwa kwa ndoa kwa muda mrefu.
Ndio.
Kwa sababu yawezekana kile kitu ambao kinakusumbua huyu mama anajua dawa yake ni nini na utaweza kusaidika.
Ndio.
Lakini sasa unakuta wale ambao wangefaa kujifunza wanakuwa hawana muda, hawana nafasi hiyo, wanasema hii ndoa ni yangu. Na Eddy James, pamoja kuwa ndoa ni ya kwako, wahitaji kupata ushauri ya kujua namna ya kukaa katika ile ndoa ili isikuharibikie katika mikono yako.
Ndio.
Kwa hivyo ni vizuri watafute ushauri, hasa wale wako kanisani. Utafute mama ambaye atakuwa akisaidia wewe kukuelekeza. Wakati moyo wako una uzito, wakati kuna jambo la kushauriana, tafuta mtu ambaye anaweza kuwa anakushauri na anakusaidia kwamba hapa tutafanyaje, tuombe, ya kwamba hata kama suluhu itakosa, lakini maombi yatakuweko ya kuwasaidia kupata hekima ya kumanuva katika ile ndoa ambayo mko nayo, Eddy James.
Ndio.
Kwa hivyo kizazi hiki ambacho tuko nacho siku ya leo, ndio sababu tunasema tukutane pale Dupawa. Yawezekana pia una mambo mazito ambayo labda ungetaka kuona na kushauriwa. Ni vizuri ukuje tushauriane kwa pamoja. Hata labda ile kitu inakusumbua unaona kwako ni kubwa na dawa yake ni ndogo sana. Ya kwamba tutakaposemezana utakuta umepata suluhu mara moja ya kuweza kuendelea na kuimarisha ndoa yako. Biblia inasema ya kwamba katika wingi wa mashauri mtu aweza kufanya vita.
Kwa hivyo ukiwa na wingi wa mashauri, hata ndoa yako, hata shetani akileta vita aina gani, wewe utakuwa mshindi kwa sababu una wingi wa ushauri. Na utaweza kuendelea kujua hapa nitakwepa hivi, hapa nitafanya hivi, naye Mungu ataingilia. Kujua ya kwamba wewe ambaye uko pale, hata labda hamzungumzane, Mungu ako pamoja na nyinyi. Hata wakati mmenyamazania hivi, God is still together with you, na anawapenda jinsi mlivyo. Ni nyinyi mgeukie yeye na muombe msaada wake, naye ataweza kuwasaidia katika ndoa yenu.
Ndio.
Yes.
Hayo umeweza kusikia ushauri huo kwamba Mungu akiwa upande wetu, tukiamua na tufanye maamuzi, basi maisha yetu yatabaki kuwa vile tena. Tunaona simu ya mwisho hapa, alafu nipatie mtumishi wa Mungu nafasi. Alpha Radio, hello.
Hello, Alpha Radio.
Yes.
Sasa kidogo tu mtanisamea nibane jina kidogo.
Ndio.
Alafu kwa sababu ya mashauri na mada ambayo inaendelea.
Ndio.
Sasa huenda labda yangu nayo inaweza kuwa tofauti kidogo. Kwa sababu haya ni malalamishi ambayo wakati mwingine tunayapata. Na ninajua labda hata pia yako hewani atasikia kwa sababu ya mashauri ambayo atapewa. Sasa yeye naye hawako pamoja na mume wake. Kidogo kama mume ni kama ako mbali na yeye.
Ndio.
Lakini ni mume wake na huyu ni bibi yake.
Ndio.
Na wakati ambapo mume ako mbali hivyo, saa zingine maongeo yani hawaongei vizuri.
Ndio.
Unajua ukiwa karibu ama wakiwa karibu ni rahisi chini wasuluhishe. Lakini kwa sababu huyu anakaa mbali na mke pia anakaa mbali, so inapata ya kwamba kuna vitu ambayo wanakosania katika maongezi.
Ndio.
Na wanapokosania, saa zingine mume anazimia mama simu. Hataki kumuongelesha tena kabisa. Sasa mama anajaribu angalau labda waongee, lakini majibu yenye mama anapata hayamfurahishi.
Ndio.
Alafu kulingana vile mume amekaa hivyo nje, ni kama mama hajapata nafasi ya kumfikia ili wakae chini watatue, wajue makosa yenye yametokea, wakae chini wasuluhishe.
Ndio. Ndio.
So mama amekaa akijaribu kumtafuta mume akuje wakae, yani arudi nyumbani ama akuje karibu penye ako wakazidi kuongea, lakini hajapata hiyo nafasi.
Ndio.
So amekuwa amejaribu sana ili ya kwamba angalau amfikie mume wakaweza kusuluhisha maneno, labda kama iko haijafanikiwa. Sasa kwa sababu mama amejaribu sana kufuata majibu yenye anapata hayamfurahishi, ikawa ya kwamba mama ajizuie ili ya kwamba asikuwe akikasirika wakati ambapo anafuata mume wake wakaongee. Sasa mama akawa ya kwamba atulie na akaweze kujishughulisha tu na familia, ili kwa sababu majukumu mengi iko kwa mama. Sasa haya malalamishi ikawa ya kwamba tulipoyasikia na mama akawa akasema ya kwamba hata mimi kwa sababu inaonekana ni mimi ndio namfuata sana na yeye hana haja na mimi, wacha basi pia mimi nitulie tu nifanye shughuli zangu, maana ingelikuwa kwamba issue yenye iko tukae chini ingekuwa vizuri, lakini ni kama mume wangu hataki tukae chini na hataki tukuje tusuluhishe. Sasa wacha basi mimi nifanye ninyamaze na nifanye shughuli zangu. So tunaweza msaidiaje huyu mwanadada kwa sababu ya haya maisha? Kwa sababu yeye mwenyewe akisema anasema ni muda umeenda karibu 3 years. Hawajaonana na mzee, hawaongeleshani kwa uzuri, mume hajakuja nyumbani, mume hajamuita aende amtembelee. Sasa wako vile wako hivyo. So mashauri tu tukaweze kumsaidia kwa sababu pia yeye ako hewani, ili ya kwamba tukaweze kuona vile tunaponya hii ndoa ama vile tunaweza wasaidia katika mawaidha. Asanteni sana.
Asante. Haya, mtumishi, kwa sababu ya muda naona utamaliza na ushauri wa huyo mwenye.
Eddy James.
Ndio.
Nikishauri yule madam ana katika hiyo ndoa yake ya kwamba mambo yote yanawezekana katika Bwana.
Jambo kubwa ni kuanza na maombi, ya kwamba hakuna milima ambaye maombi haiwezi kupanda na haiwezi kusuluhisha.
Ndio.
Moyo wa mwanadamu mara nyingi una ugonjwa ambaye Biblia inasema ya kwamba ni wa kufisha, na namna ya kuelewa mambo ya moyo wa mtu inakuwa ni changamoto. Lakini ukweli ni kwamba ikiwa madamu huyu atatafuta kama rafiki yake wawe kwa katika hali ya maombi na waombe kwa sababu ya jambo hili, Bwana ataguza moyo wa mume wake.
Ndio.
Na wataweza kuja kushauriana kwa njia ambayo italeta suluhu katika ile ndoa yao.
Ndio.
Kwa hivyo hii ianze na maombi. Nimesikia vile amesema communication yao inakuwa na changamoto, yaani kila mara hata wakipiga simu hawaelewani katika maongezi, ya kwamba kuna jambo fulani ambalo linaleta kitu kama kuvutana.
Ndio.
Kwa hivyo ni lazima yeye kwanza mama aombe. Unapoomba kwamba Bwana amsaidie mume wake, sio tu maombi unaelekezwa kule, hata yeye mama anasaidika. Yawezekana yeye ndio akiulizwa swali anajibu katika njia isiyokuwa sawa.
Kuna mahali shida ilianzia.
Kuna mahali sasa ukiingia katika hali ya maombi, hekima ya Mungu inaingilia pale. Sasa simu ingine itakapopigwa, namna ya kujibu itakuwa ni namna ambayo imejaa upole. Hata kama yule atakuwa mkali, wewe bado unarudi chini na unarudi chini na unakuta ile ndoa inaweza kusuluhishwa. Lakini mtu akiona kwa distance hamuelewani kwa maongezi ya simu, anasema na nikifika je, si vita hivi?
Ndio.
Kwa hivyo sasa waingie katika hali ya maombi na asikate tamaa, ile boma ni yake. Biblia imesema kwamba hekima ya kulinda mji ama ya kutunza ndoa iko katika mikono ya mama. Kwa hivyo yule mama aweke maombi na ashike. Anapomuomba Mungu, Mungu ataingilia kati, ataguza moyo wa yule ndugu. Biblia inasema ya kwamba moyo wa mfalme uko mikononi mwa Mungu. Kwa hivyo tunapomuomba Mungu, mfalme wa nyumba hiyo ni ule mume wake. Bwana atamguza na atageuza moyo wake kwake. Mara nyingi shetani huleta kiambaza ya kufunika Eddy James, kwamba usione kitu kizuri katika familia yako.
Ndio.
Kwa hivyo wewe unakaa ukiwa kana kwamba wale ni adui zako. Lakini jinsi ndugu mwingine alisema pale mwanzo akasema you are one team. Nyinyi ni timu moja. Mna fight, kuna timu nyingine. Msianze kugombana wenyewe, hamtafaulu kushinda ile timu nyingine.
Ndio.
Kwa hivyo lazima mrudiane, mshikane kwa pamoja.